Guys, how are you? Assalamu alaikum, mnajisikiaje? Mnajionaje? Mnajifilaje? Mnajitartaraje? Guys, we are back. Na jamanini, today sina jambo lenye kunikera, sina jambo lenye kunichukucha rohoni. Sisemi kwamba sina nayo, lakini kwa leo sitaki kuambia mambo hayo. Si kila siku tunakuja hapa kuongea kuhusu sijui umbea, sijui uhondo, sijui miosho, sijui nini nini. Hakuna leo, wala hakuna malesoni ya ukungwi, hakuna uhondo, hakuna lolote leo. Leo nimewaletea mazuri. Sasa jamanini, leo nataka kuambia mwenzenu, nilifika mahali, nilikwenda kuona mahali na nikapapenda, na mimi mwenyewe nikapapenda, na mimi mwenyewe nimeanza kujichangachanga hivi, kujipigapiga, kujikunakuna. Haya maisha jamanini, lazima tujiseti. Haya maisha lazima tujiweke vizuri. Hatujui kesho, kwani tutaishi kupanga kila siku? Kila siku tutaishi kupanga jamanini, ama kila siku tutaishi matauni? Jamanini, nilikwenda kuoneshwa mahali kwauzwa, ploti zauzwa ndani ya Chakama. Kama mwakujua Chakama, mwakujua Chakama? Hamkujui Chakama, ngoja niwaelezee. Mwaona Malindi, mkiwa mwatoka Malindi kuna barabara inaitwa Tsavo Road ya kupeleka mpaka Tsavo, ina branch branch nyingi hiyo barabara, weza uka branch ukatokea Kilifi. Barabara ya Ganda kwa wale wanaokujua Ganda. Barabara ya Tsavo kutoka Chakama mpaka Malindi, Malindi mpaka Chakama ni 45 minutes drive tu. Alafu kama mnavyojua sasa hii barabara imetengenezwa, barabara carpet, nakwambia utasema kwa pelekwa Formula 1. Barabara carpet. In some years to come kutakuwa developed, kutakuwa kumejengwa jengwa, SGR twasikia itapitana huko, ma highway manini manini, yani that place will be developed in a few years. Kwa wale ambao mnafuatilia mambo za development of the country and all that, mtakuwa mnajua mambo kama haya, mshasikia. So Chakama nilipelekwa, nikaenda nikaangalia ploti zauzwa kota eka. Kota eka ni kubwa kwa wale wanaojua mambo ya malands. Kota eka ni kubwa. Ha? Kota eka basi guess shilingi ngapi? 300,000. Wanawake jamani, tusijivunge. Najua kuna wanawake wengi hapa nje ambao wanafanya biashara zao. Sisemi ati kwamba lazima uwe tajiri ndio ujinunulie kitu, ujiweke kitu. No, kila kitu ni step by step. Si lazima ufanye kila kitu kwa mara moja. Haya, ushanunua jivila lina swimming pool lina kila kitu na no, kama si uwezo wako. Kama una uwezo huo, well and good, mashallah, mabruk. Lakini kama hauna uwezo kama huo, kwa wale watu middle class tu kama mimi ambao tunajiweza, we sustain ourselves, tuko yani alhamdulillah, kufa hatufi, tunaishi one day at a time, tunajipigania, tunajua tunajifanyia vitu. Jamani, ni one step at a time. Mshaona hizi land zinauzwa kwa sasa hivi ni bei ya kutupa, but in some time to come zitapanda bei, bei yake itakuwa juu zaidi, kwa sababu sasa kutakuwa ni hot cake. Wanawake mwanzo, mi nataka sana sana niongee na wanawake. Sisemi kwamba wanaume hamukubaliwi kuja kuona kununua, no, but nataka kuempower wanawake wenzangu. Si kila siku tunakuja hapa tunaongea umbea umbea umbea, sijui bwana amfanyaje, sijui bibi amfanyaje, sijui jirani kafanyaje, sijui nani kaiba sufuria, nani katoa nyama kwenye sufuria. Si kila siku mambo hayo jamanini. Saa zingine tuongeeni mambo ambayo yatatuempower, mambo ambayo yatatusongeza mbele. Mshasikia? Kama huko Chakama, yani wanajaribu kutengeneza kama ka estate fulani hivi, kila kitu itakuwa ndani, you'll have utilities. Ukitaka kujenga utilities zako, ukitaka kujenga nyumba, wanakupa paka design, a very simple design ya nyumba. I'll show you in a few design ya nyumba. So wanawake, kwa wale wanawake wapiga kazi, wang'ang'anaji kama mimi, watafutaji yani. Jiekee kitu chako, jiekee akiba yako mahali, ujue mimi nina akiba. Ushasikia? Hata mtu akijaribu sijui nini nini, wewe wajua nina akiba yangu. Akiba haiozi, kama Waswahili walivyotuambia, akiba haiozi. Jinunulie kitu chako. Alafu kama ninavyowaambia, step by step. Kivipi? Ngojeni niwape siri. Step by step, kuna installment plan.
Yaani bei yenyewe ya kutupa ni kama sasa uende mtumbani, haya mtumbani umbageni, umpunguziwa bei, haya waulizia na bei ya jioni, haya mara sijui wataka na nini, mara umeambiwa haya sawa, fungisha, utakuja kumalizia kulipa. Yani it's such a good deal. Hivyo ndo najaribu kuambia kwa wale ma high class mnaoangalia, hamjui mambo ya bei ya jioni, hamjui mambo ya kubageni, ndo kama hivyo. Yani hiyo bei yenyewe 300,000 ni bei ya kutupa sana for a quarter acre. 300,000 ni bei ya kutupa sana, alafu isitoshe bado unapatiwa installment plan, eh? Raha si raha? Kama mimi nimechukua installment plan, maanake siwezi kwa mara moja. Jamani, njoni tuwe majirani. Haya, vile nishawaelezea hivyo, mi nataka wanaume, wanawake mayo, nataka wanawake tujiempower, si kila siku umbea, si kila siku riririri, hata kama riririri muhimu, lakini umbea ni dawa, lakini pia tujiempower at least na sisi tujue tuna kitu cha kujivunia. Jamanini, wacheni nikawaonyeshe, mtajionea mayo riririri, mtajionea wenyewe, yani msingoje kuhadithiwa, eh.
Haya, sasa simuona hapa ndo Chakama. Chakama ni town ambayo ni 45 minutes drive from Malindi town. It's just 45 minutes drive. Hapa ndo kunauzwa ploti. Ploti zenyewe ni quarter acre, quarter acre. Yani kwa wale hawaelewi quarter, robo, robo acre, robo acre. So hapa ni basically kwa sasa hivi ni village, lakini in some time inaokuja hapa mahali patakuwa town. Mushaona? That's why this place is very hot. Na kwa sasa robo acre ni 300,000 only. 300,000 kwa wale hawaelewi kizungu tena ni 300,000, 300,000. Kama mnavyoona kutoka kwenye kigingi mpaka kigingi kingine, kile kule kigingi kingine kando ya hicho kimbuyu. Hiyo ni quarter acre mpaka kule mwisho ni quarter acre. Kwa hivyo ni kiwanja kikubwa sana, unaweza kutoa nyumba yako mwenyewe ukafanya farming yako kidogo. Alafu isitoshe ni mahali ambapo maji yatakuwa ready, kutakuwa na maji, kutakuwa na stima. Ukitaka mwenyewe kutumia solar panel kukatiza mahitaji yako, mabili mingi mingi kuyakatiza. Ukitaka kutumia solar panel pia well and good, solar panel. Alafu huku ni mahali kuna joto sana, kama mnakiona, ngoja nikatize, kama mnavyokiona hicho kigingi hapo mpaka kule mwisho, na waonesha kigingi chingine, na huku mbele pia kuna kigingi kuonesha quarter acre. Hapa katikati ya hii shamba kutakuwa na barabara. Barabara yenyewe ndio kama hiyo. Plan ya hii shamba ni kuuza kota kota, alafu ifanywe kama estate, kukuwe na kama estate, kama ka gated community fulani hivi, mmeelewa? Barabara, yani shamba yenyewe iko barabarani kabisa. Kama mnavyoniona mimi ndio mimi hapo, kama mimi yani natoka kuoneshwa kipande changu ambacho na interest nacho, mshasikia. Mimi mahali kama hapa paweza kunifaa kwa sababu napenda kimya, napenda utulivu, sipendi mambo ya fujo fujo, mambo ya town town sijazoea. Kama mnavyojua mimi I am a village girl. So mahali kama hapa pananifaa sana sana, mwenyewe niwe tu na kanyumba changu simple, nyumba za alafu pia mkitaka plan za nyumba ziko, mnaweza patiwa a very simple plan ya nyumba, yani very simple, very yani plan yenyewe ya nyumba mi nimeipenda. I think I'm gonna go with that plan kwa sababu hiyo plan ukiona, nitawaonyesha pia hiyo plan. Hiyo plan ukiona ni plan ambayo inafanya kuna so much air circulation in it, kama design ya banda fulani hivi, mmeelewa? So jamanini, hebu tujinyakulieni Chakama. Chakama si mbali na Malindi. Ukiwa na mahitaji yako ya kufika town, Malindi town, 45 minutes tu. Hiyo barabara ndo 45, hiyo barabara ndo yaenda yaunganisha na hiyo lami Tsavo Road. Sasa Tsavo Road, kutoka Tsavo Road mpaka Malindi ni 45 minutes. Ukitaka mwenyewe siku ya kwenda kujipumbaza waweza ukadrive zako mpaka Tsavo, ama vipi? Hiyo barabara, huyo mtu wa bodaboda huyo yuaenda zake atokeze Tsavo Road. Alafu saa hii Tsavo Road imetengenezwa ni lami kama mnavyojua, highway itakuwa inapitia huko, SGR itapitia huko, so this place in some time to come itakuwa more developed. Kwa hivyo wahini kuwahi sahihi, mwenzenu mi nataka kuwahi sahihi.
Kwa sababu miaka inayokuja sitaweza jamanini, patakuwa na wenyewe ma citizen. Kwa hivyo sisi ambao wananchi tuwahini sahihi, wananchi wangu, wananchi wenzangu, tuwahini sahihi. Sometime to come itapanda bei, kutakuwa hot cake. Kwa sababu ukiangalia SGR itakuwa inapita na huko, Tsavo ni huko, highway ni huko. Hii barabara moja upande wa pili huku nyuma ndio upande wa kuingia sasa Chakama town. Chakama pia iko na town, msisikie ati ni village. Mimi nikiwaambia village simaanishi ati village basi vibanda tu, kuna na town yake. Kuna town. The other side is the town. 5 minutes walk ama mwenyewe, inategemea na utakavyotembea mwenyewe. Dakika 5 unafika village, ama kama mwenyewe una gari yako una drive through unafika village. Kila kitu kinapatikana village, kwa sababu kuna wakazi wengine tayari wameanza kuishi, kuna watu wengine wameanza kuishi, kuna maduka, kuna kila kitu, groceries, kama ni chakula, chakula kiko kwa wingi kama nilivyowaambia. Huku ni shamba, chakula kinamea kwa wingi. So chakula si shida kabisa huku. Maji yanavutwa, yanaletwa, kutakuwa na maji kwa estate, kutakuwa na stima. Kama mnavyoona network iko, minara ile mnaiona. Hii sasa ni barabara hiyo hiyo moja, lakini sasa upande wa pili unaingia town. Town kama unavyoiona, that is Chakama town. That is Chakama town unavyoiona. Mukitaka shule ziko, kila kitu kiko, chakula, maji, nini na nini. Alafu Chakama town uzuri wake imeshikana na Galana River. Galana River, najua mtaniuliza Galana River ni gani? Galana River ni ile ile mnayoijua nyinyi, Tana River, Sabaki River. Kuna some parts of it inaitwa Tana River, kuna some parts ukifika inaitwa Galana River, kuna some parts unafika inaitwa Sabaki River. That is Galana River. Chakama iko on the part of Galana River. Yani huu mto ni mkubwa sana, ni mrefu sana. So wakazi wa karibu ya huu mto waliupa jina tofauti tofauti kulingana na pale walipo wao. Mshaelewa? Jamani, nimewapeleka paka kwenye history kidogo ama vipi? Haya, zile picha mkasema Sabrina, tuliona zile picha ni wapi kule? Jamani, ni mahali pazuri pa mapumziko. Ndiyo, ni mahali pazuri pa mapumziko. Unaona kutoka kwenye zile ploti, kwenye ile estate ambayo watu watanunua ploti itakuwa estate. Kutoka kwenye ile ploti, kutoka kwako tuseme wewe ambaye nazungumza na wewe, kutoka kwako mpaka kwenye mto huu ni 10 minutes walk, kutegemea na utakavyotembea mwenyewe. Kama mimi nikisema naenda vijogging jogging vangu ni 7 minutes nafika kwenye mto, naenda najipumbaza, napigwa na upepo wa mtoni, umeelewa? Kama kuna samaki tunavua vua, kama tutarusha nyavu, tutarusha leso, bora tuvue tu sisi, ama vipi? Unaweza vua hapa, panaweza kuwa mahali pa chill out. Unajua kama vile ukiwa tuseme kama mimi nikiwa Malindi nikitaka kwenda kujipumbaza najipumbaza wapi? Baharini. So huku pia nikitaka kwenda kujipumbaza mwenyewe nitajipumbaza hapa kwenye huu mto. Huu mto ni 10 minutes walk kutoka kwa ile ploti. Kutoka kwenye town ya Chakama town itakuwa ni 5 minutes walk mpaka kwenye huu mto. Jamani, hebu angalieni mambo ya Mungu haya. Angalieni huu mto. Ukiwa mahali kama hapa, hata akili yako yote you switch off. Unazima kila kitu, potelea pote dunia ingine. Unasahau kila kitu mwenyewe, mahali pa kujipumbaza. Kama mimi sasa nikiambiwa leo niende nianze kuishi huku, jamani, ninaenda nabeba tenti yangu tu, mjengo tutajenga baadaye baadaye, pole pole, step by step, lakini naenda naishi huku. Hata video zenu za uhondo sijui za nini za nini, naenda kufanya huku mtoni, mahali pa kupumzika, pa kufikiria, pa kufanya kazi zako. Mmeona? Yani me, I liked the serenity, I loved the place, I loved everything about the place. Alafu isitoshe pia kuna installment plans. Kama haujajikaza kisabuni kama mimi, kama we mwananchi wa kawaida hujajikaza kisabuni, kuna installment plans pia. Mutaona kwenye brochure, nitawaekea brochure, mutaona brochure zake, payment plans zake. Nitawaonesha pia hizo design za hayo hizo nyumba za mabanda vile mkitaka mnaweza copy hizo design, mkiwa hamtaki pia si lazima, depending na we mwenyewe utataka kufanya design gani ama style gani ya majenzi.
Haya sasa, kama mlivyoona, mumeaona mambo ni kama hayo. Brochure nitawapostia kwa wale ambao hawanifollow Instagram. Brochure nitawapostia kwa Instagram, nitawapostia pia hapa, mutaiona at the end of the video, you'll see the brochure. So musijali, mukitaka pia hiyo brochure nitaituma kwa group, nitatuma kila mahali. You'll be able to see the brochures, you'll be able to see the plan. Mshaona? And then namba ndio hiyo hapo, kama mtapiga namba, pigeni namba. Pigeni hizi namba chini, inquire more. Unajua kuuliza si ujinga, window shopping pia si ujinga. Inquire, uliza. Kuuliza si ujinga kabisa, hata siku moja kuuliza haijawahi kuwa ujinga. Pigeni namba, ulizeni, mwambiwe plan. Pengine hamwezi jua bahati yako ni vipi, pengine hataweza bahatika upatiwe installment nzuri zaidi ya a better plan. Just call. Wajua kuongea si kubaya, lazima tuongee ndo tujuane, tusikilizane. Alafu wanawake jamanini, this is for us ladies. From what I've been through mpaka sasa hivi najua kwamba kujiwekea akiba ni muhimu sana. Akiba ni muhimu sana. Tujiwekeni akiba. We never know tomorrow bwana. Hatujui tomorrow what's in mayo kizungu cha katika katika, lakini ngoja niki top up. Ti, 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 na top up kizungu. We don't know what tomorrow has in store for us. Mshasikia? So tujiwekeni akiba. Akiba ni nzuri sana kwetu wanawake, wenye watoto, wenye familia. Unajua leo uko hapa, kesho uko hapa. Jiwekee akiba, usifikirie ati oh, kila siku basi mimi nitakuwa tu niko hapa, niko hapa. No, kuna kupanda na kushuka. Anytime you might need your, unajua waambiwa mtu hufaliwa na chake, you might need kitu chako kikufae. Wanawake, I want us to empower each other. Ndio maana nawaambia mkiwa na biashara zenu niambieni, nitawatangazia japo kuwa atafii, kwa sababu nyinyi pia mnanipromote mimi, kwa sababu hii hapa ndio biashara yangu, mshaona. So mimi nawasupport nyinyi, nyinyi mnanisupport mimi. Mkiwa na idea kali kali, mkiwa na miradi mikali mikali, mnaniambia, tunainuana, tunajengana. Lakini jamani, ni hii si ya kukosa. Nadhani mumejionea wenyewe vile kulivyo, mumejionea. Namba hizo hapo, brochure hiyo hapo, brochure hiyo, iangalieni vizuri brochure. Brochure itakuwa kwenye Instagram, itakuwa kwenye Facebook yangu. Instagram yangu ni @WangeshiSabrina, @WangeshiSabrina, that's it. Facebook yangu ni Dolce Sabrina Wangeci, Dolce because I'm sweet. Mshasikia? So guys, tuchanuaneni. Brochure pia nitaituma kwa group. Kwa wale hawako kwa group, nitawaekea link ya group kwenye description. Place guy. Wangeci anajitokezea. We, tulia. Press the link. Group link itakuwa kwenye description. Just press it, join the group, pata brochure yako, jibambe. Guys, let's take this serious. Naongea kuhusu miradi, wanawake tuinuane. Na wanaume mkiona kumewabamba sana, nyinyi pia mwafaa kujiinua, nyinyi pia mwafaa kujiwekea akiba. Hamwezi jua leo mko hapa, kesho hamuko. Wekeni watoto wenu akiba, wekeni bibi zenu akiba, kama mnavyojua familia zingine. So wekeni akiba jamanini. I love you guys so much. Thank you, thank you, thank you so much for the love and the support. I love you guys. Nawapenda sana. Subscribe kama huja subscribe, like kama huja like, comment, share. Ulizeni anything about it, I will tell you about it. Love you guys so much.